Katika kuelekea Siku ya Wanawake Duniani ambayo kitaifa itaadhimishwa Arusha Machi 8, tenti lililofungwa katika eneo la mnara wa saa limekuwa kivutio kwa wananchi. Je, unafahamu gharama ya kulala kwa siku moja? Barnabas Richard kutoka kampuni ya Itika Camps ambayo ni wamiliki wa tenti hilo anatueleza.
So kwa upande wa bei tuko na bei za STO ambazo hizo ni bei ambazo tunaziprovide kwa private companies and yeah, mostly hivyo, na pia kwa per night per person tuna charge $315 and hiyo inakuwa kwa upande wa high season, and kwa upande wa low season tuna charge $270 per person per night. Yes. Kwa idea hii tumeamua kuileta kwa sababu ukiangalia Watanzania wengi ni watu ambao sio watu wa kusafiri kwenda porini mara mingi, na wengi kama naweza nikauliza hata swali yoyote ukamwambia kwamba tented camp kwa upande wa mbugani na kuwaje, wengi wanafikiri ni labda ni ile tu ya kuweka hema moja na kulala chini, kuweka godoro moja. Yeah, so tukaamua at least kutengeneza kitu kama hii hapa katikati ili at least ku reflect kwamba tukikwambia ukienda porini tukasema kwamba utalala kwenye tented camp, namna yake itakavyokuwa itakuwa inaonekanaje. Umeona? Yeah, na pia hii at least ita boost kwa upande wa Tanzania at least waanze angalau kuplan kusafiri, kwa sababu ukiangalia mostly cost za kuingia hifadhini kwa Mtanzania ni very cheap compared na wageni. Mwitikio ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia almost watu karibia wote wanaopita eneo hili lazima wanachukua video, wengine wanasimama, wengine wanashuka, wanaingia ndani, wanaangalia furnitures, chooni kule pakoje, kwa dressing pakoje, kitanda kikoje. Na pia tumepata angalau biashara mbili tatu, tumepata emails za makampuni tofauti pamoja na watu binafsi. Kwa hiyo hii naona ina mwitikio mkubwa sana.
Akizungumzia ujenzi wa tenti hilo ambalo limekuwa kivutio jijini hapa, Enoch Kaniki ambaye ni miongoni mwa wajenzi wake kutoka kampuni ya House of Canvas amesema upekee wa tenti hilo ndio umevutia wananchi wengi, na hapa Enoch anatueleza.
Hapa tuko Clock Tower. Hii tent ni sleeper tent ambayo ni single room na imetuchukua siku 3 kujenga mpaka kukamilisha hivi ilivyo hapa. Na ukiangalia kila kitu tumefanya wenyewe hapa, ikiwemo furniture ambayo ni vitanda na hii tent. Na kama umeingia hapa umeona hauna joto sana, japo kuna jua, ni kwa sababu tumeweza kutenga space kwa ajili ya upepo kupita na ili kupunguza joto ndani. Yeah.
Imechukua siku ngapi kuijenga hii?
Siku 3 kujenga mpaka kukamilisha hivi ilivyo hapa.
Na material ambayo ametumika kujenga hapa inatokea wapi?
Material hii ambayo tumetumia ni ripstop ambayo ni inner tent tunatumia ripstop ambayo ni gramu 400, na fly sheet tumetumia PVC ambayo ni 12K, na juu tumeweka shade net ambayo ni 90%. Nikisema 90% inamaanisha ni inapunguza maji kupita kwa asilimia 90. So asilimia 10 tu ndo inayopenya kwenda kwenye fly sheet ambayo ndo PVC. Na hii PVC pia ni waterproof, haipitishi maji.